Wanaume wanaoishi na wanawake wasiowalipia mahali. Unaishi na mtoto wa watu hujamlipia mahali, huna sauti. Ukitaka maji ya moto unazunguka. Madhara ya dhambi. Tulianza na falsafa ya nini? Ya dhambi, jinsi inavyofanya kazi. Kwa sababu tulisema usipofahamu falsafa ya dhambi, unaweza ukawa unaishi katika dhambi na wewe unawaombea wenye dhambi wakate shauri, kumbe ni wenzako. Ila tofauti yenu ni viti tu. Wao wengine wamekaa mbele, wengine katikati, wengine nyuma. Tukasema usipoifahamu falsafa ya dhambi, unaweza ukaishi kwenye dhambi inapokemewa na kuhubiriwa, na wewe ukabaki waambie, sema nao, kwa sababu hujui dhambi inavyofanya kazi. Ndio maana tukasema dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Tulisema vile ulivyo ndivyo dhambi inavyokufuata. Tulisema kama ni msomi, ziko dhambi za wasomi. Wewe usiyekwenda shule usipate tabu, hazikuhusu. Tulisema kama hujaenda shule, ziko dhambi za watu ambao hawakwenda shule. Wewe msomi usipate shida, hizo sio status yako. Kwa hiyo tulisema dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Na tulisema shetani anawakamata watu kwenye mazingira yao. Ndio maana tukasema kila dhambi shetani ameigawa kwenye makundi. Dhambi ya aina moja inagawa kwenye makundi matatu. Kuna dhambi ya aina ile ile inatendwa na wastaarabu, dhambi ya aina ile ile na watu wa kawaida, dhambi ya aina ile ile na wale waliochoka. Lakini dhambi ni ile ile, ila utendaji kazi wake ndo unamfuata kulingana na maisha ya mtu. Ndio maana tulitoa mifano michache hapa. Tulisema ulevi ni ulevi na ulevi ni dhambi, na Biblia imeshasema na walevi hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tulisema ulevi nao umegawanyika sehemu kuu ngapi? Tatu. Tulisema kuna ulevi wa wastaarabu, wasomi, wenye fedha zao, wanakunywa mapombe ya kifahari. Lakini tulisema kuna ulevi wa daraja la kati, wanakunywa ile mnaita new generation. Sisi kwetu tunaita viroba, pombe za waliokwenda shule wakaiacha shule shuleni. Lakini tulisema kuna ulevi wa waliochoka. Tanzania, baba askofu anajua, tunaita matapotapo. Yaani ile mnaita chang'aa. Sijui chini, kuna pombe fulani wanatengeneza sijui na minazi, sijui na vitu gani. Kuna pombe zingine ukinywa wanasema kama sio mzoefu ufunge suruali, maana unaweza ukashusha mizigo kabla haijafika stendi. Kwa hiyo ufunge suruali. Ni pombe za waliochoka. Lakini tulisema unywe za wastaarabu, unywe za new generation, unywe za waliochoka, wote ni walevi. Lakini ulevi unamfuata mtu kulingana na capacity, uwezo wako wa kufikiri na kuelewa. Tukataja dhambi nyingine mbaya ambayo ndio nimeandikiwa na message nyingi kwamba ulikemea sana mchungaji. Du, mpaka mtu mmoja alisema, yani unakuwa kama vile umeniona, ulikuwa unanisoma, yani unaeleza kila kitu. Nimepokea message nyingi wanasema kweli kabisa ulisema kuna wazinzi wa aina hii, mimi ndio hiyo mchungaji. Maana tulisema kuna uzinzi wa aina tatu. Tulisema kuna uzinzi na uasherati wa wale wastaarabu wanaofanyia kwenye maroji, magorofa, kwenye mahoteli, wanasafiri, wanakata na tiketi za ndege, wanaenda na Dubai, wanaenda na wapi. Wazinzi wa matawi ya juu. Toroka na mke wa mtu kwenda Saudi, toroka na mke wa mtu kwenda Oman, toroka na mke wa mtu kwenda Mombasa. Yani wazinzi wastaarabu. Tulisema lakini kuna wazinzi wakati ambao wanaenda kwenye turoji, tugesti, uto, waliochoka choka. Lakini tulisema kuna wazinzi choka mbaya. Hawa ndio wanaenda kwenye makaburi, kwenye makorongo, kwenye vichaka. Lakini wote ni wazinzi, ila uzinzi unamfuata mtu kulingana na capacity na uwezo na maisha alionayo. Lakini wote tulisema jehanamu ni hii. Hakuna VIP. Kule jehanamu hakuna VIP ya wastaarabu na wasio wastaarabu. Kwa hiyo jana nilipokemea hii, mtu mmoja huyo ameniambia, yani mchungaji umenishughulikia kwenye ibada ya leo. Na unajua alichofanya, aliconnect, alipojiunga Facebook Live, akaconnect kwenye speaker. Kwa hiyo ujumbe ulikuwa unasikika nyumba nzima. Niliwaambia mimi siwahubirii nyie hapa, nyie tu ni chambo. Nahubiria maelfu ya watu wako huko wananisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niliposema hakuna kitu kinaumiza kama kuishi na mwanaume asiye mwaminifu, mwanaume mzinzi. Sasa huyu bwana ananiambia, yani umenimaliza, maana mke wangu alikuwepo na aliwahi kunifumania. Anasema unajua mchungaji, nilichofanya nimepiga magoti upya, nimemuomba msamaha tena. Ameniambia nilishakusamehe mume wangu. Anasema unamuona mchungaji. Nasema haya hata hivyo watakuwa wananisikiliza. Uzuri hatuambiwi kutaja majina wala nini, ila nakupa ushuhuda kwamba injili inafika kwenye mioyo ya watu. Yaani mimi moyo wangu na amani. Wale watu ambao Mungu aliwakusudia niseme nao, hakika ujumbe umefika kwao. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia, lakini leo tunaingia hatua ya pili. Nilisema leo tutachambua dhambi ya mtu na mtu zilivyo tofauti. Kwa wale ambao hawakuwepo, tunachambua waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari mmoja tu wa 4 unaosema kila atendaye dhambi afanya uasi. Kwa kuwa dhambi nini? Ni uasi. Hako tu ndo tunakachambua mpaka Jumapili. Sitaki nikupe mistari mingi. Hiyo mingine tunachomekea tu humo ndani, lakini huo ndio mstari uliobeba somo. Sasa jana nilikwambia dhambi inamfuata mtu kulingana na maisha yake, si ndio? Na ndio maana dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti, kwa sababu hata maisha yetu yako tofauti, kwa sababu hata kazi zetu ziko tofauti, kwa sababu hata wito wetu uko tofauti, kwa sababu hata elimu tuliyosoma, kila mmoja amesoma elimu ya kwake. Hapa tupo kuna madokta, kuna nursing wako hapa, kuna maaskari wako hapa, kuna watumishi wa Mungu wako hapa, kuna watumishi wa serikali wako hapa, kuna wafanyabiashara mko hapa. Kwa hiyo tunaishi maisha tofauti tofauti. Utofauti huo huo ndio hata shetani anakufuata kulingana na mazingira ya maisha yako. Siku moja nikawaambia, ndio maana kuna tofauti dhambi ya fundi cherehani na dhambi ya fundi nyumba. Nikisema cherehani huko mnawaitaje? Tailor. Kumbe mnawafahamu. Kwa hiyo dhambi ya fundi cherehani huyo mliyemwita huyo ni tofauti na mjenga nyumba. Dhambi ya fundi cherehani iko kwenye vitambaa. Unamletea kitambaa kikubwa, anakupima, yani ndio mwizi mstaarabu, kwa sababu anakuibia huku mnacheka, anakuibia huku anakugeuza, geuza kulia, nyosha mkono, pumua, fanya hiki, anakupima kabisa hapa, hivi, anaandika hapa. Unamwambia sasa kitambaa kinachotakiwa, anakwambia mita 2.5 inakutosha kwa vipimo. Moyoni anasema mita 1.5 ndio inamtosha, hii nyingine mita 1.5 ni ya kwake, wewe ya kwako hiyo. Na anakuibia, ana amani. Anakuibia bila kujua ni wizi. Ndio maana kuna watu, baba askofu, tunawasema kwamba huyu hana maadili, nguo yake haina maadili, anatembea nusu uchi. Wengine sio kosa lao. Fundi cherehani alimchakatua. Kitambaa alichopeleka sicho alichoshonewa. Na hawa sio wapagani, ni wapendwa.
Wapo kanisani tunaabudu nao, na wenyewe wanalembwa macho kawa na kufa kesho. Kumbe mwizi wa vitambaa. Tunaposema Yesu amekuja kuokoa wezi, naye anasema waambie akina nani? Tunasema na wezi wa vitambaa. Unapita njiani unagundua kitambaa chako baba cha suti, katoto kanapita, unasema hey, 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 labda kwa sababu vitambaa ni vingi. Unamuuliza, wewe mtoto unaitwa nani? Mimi naitwa nani Samueli. Mtoto wa nani? Umesahau mimi mtoto wa yule fundi aliyekushonea nguo hiyo. Ndio naelewa haya. Kitambaa changu kilikuja na huku mita. Unavaa kakoti hata akakutoshi, unavaa hata kasuruali kana kutaiti, unavaa watu wanajiuliza huyu tunguo gani anatovaa, sio kosa langu. Fundi alinichakatua. Na watu wa namna hii utasikia mimi sina bei, bei yangu ya kawaida. Kumbe najua anavyojilipa. Anajilipa kwenye vitambaa, anawaibia watu huko. Anaposema 20, moyoni anasema 10, 40, moyoni anasema 20. Anamuibia mtu yuko hapo. Alafu ana amani. Alafu naye anasema Bwana bariki kazi ya mikono yangu. Kweli? Fundi, kama uko hapa umeiba vitambaa vingapi? Unajua kuna watu tukiunganisha vitambaa alivyoiba hapa na mjini Nairobi, alafu ana amani. Na shetani anasema kila mtu lazima utumie bongo. Nyumbani tuna Kiswahili kinasema kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Lakini sasa hiyo kamba ulishakata. Umeenda kula na kusikohusika. Dhambi ya fundi cherehani, lakini dhambi ya fundi nyumba iko kwenye simenti. Anamwambia mwenye nyumba hapa mifuko 20, moyoni anasema 10. Hapa mifuko 40, moyoni anasema 20. Anasema nipe hiyo pesa ya mifuko 40. Najua kuna mahali wanauza simenti haija ikisipaya. Alafu unamkabidhi pesa, ananunua mifuko 20, anajengea ile. Unamuuliza imetosha? Anasema baba mule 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 mule, yani imefit. Wakati 20 ameiba, anaenda kujenga nyumba yake. Ndio maana nyumba za mafundi wengi zimekaa kama za kuzimu, kwa sababu zimekaa mkao wa uwizi. Kila kitu anachokiangalia kinamsuta, yani kinamfanya I feel guilty. Unajua dhambi iko hai. Dhambi ni kitu kilicho hai, inaongea, inasema. Ndio. Kama unataka kujua kwamba dhambi inaongea, wauliza akina mama. Kuna vitoto anajua tu kabisa kaka toto sio kama hapa. Kila kikangalia anasikia sauti inaongea kwa huyo mtoto, sema huyu mtoto sio wa kwake. Babu nambeba, anajaribu hata kukusingizia, anasema oh, umefananisha, mmefanana. Unasema oh, anasema sio sura, mmefanana kisigino. Sasa kweli mimi nishindwe kurandisha kichwa mwili nikarandisha kisigino kweli? Lakini moyoni anajua huyu mtoto sio wa baba. Babu natambulisha watoto pale nyumbani, Mungu ametujalia tuna watoto watano. Mama anasema Mungu wangu angejua wa kwake hapo ni mmoja. Huyu mwingine baba yake yuko Mombasa, huyu mwingine baba yake yuko Kilifi, huyu mwingine baba yake yuko Busia, huyu mwingine baba yake yuko kiwapi Kajiado. Kuna wamama wamebeba siri nzito, wanazo kwenye vifua vyao. Unamkuta wakati mwingine amekaa upenuni, ameweka mkono namna hii, analia machozi. Unamuuliza unalia nini? Anasema nimekumbuka babu yangu, nimekumbuka anti, nimekumbuka nani alifariki, alikuwa. Kumbe mwango, moyo unamsuta kwamba wewe ulimsaliti mumeo, unakosa nini kwake?
Anakupeleka saluni, anakuvalisha, anatunza mpaka wazazi wako, wadogo zako wengine amewasomesha, shemeji zake, amefanya mambo makubwa, bado unamsaliti. Ndio maana sisi kwetu Tanzania walisema, serikali ikasema inataka kupima vipimo vya DNA vipite kila familia. Baba Askofu, niliwatafuta mawaziri nikawaambia achaneni na mpango huo, mtaleta vita, vita ambayo hakuna wa kuizima. Nikasema nyie hamtufahamu vizuri wanaume. Wanaume tuna wivu original. Wamama wana photocopy. Wamama hawana wivu original. Mnaufahamu wivu? Jealous. Sisi tuna wivu original. Baba Askofu ni shahidi. Mwanaume ana wivu original. Ndio maana hapa nikisema nani anasamehe haraka? Mama amkute mwanamume wake na mke mwingine, au mwanaume amkute mke wake na mwanaume mwingine. Nani anayesamehe haraka? Mama atapiga kelele, atasema wewe unakosa nini kwangu? Helelelele, mimi naondoka. Helele. Anakusanya nguo, anaweka kwenye bag, anaondoka. Anakaa wiki hii. One week anaanza kutext message. Anasema kwa hiyo huji kuomba msamaha, unasema nilikuonea au hujagundua makosa yako. Yaani tayari yeye ameanza kuachilia. Unaenda kwa nyumbani kwenda kuambia jamani mnisamee, wazazi wamepanic, wanasema haiwezekani, ulimdhalilisha mtoto wetu. Helelele. Wanashangaa katoto kao kamehama, kako kwenye bega la mume wake, kanasema lakini baba Baraka ilikuwa bahati mbaya tu, alikuwa shetani, yani mimi nimemsamehe. Wamama ni wepesi kusamehe, lakini sio wanaume. Wanaume kusamehe ipo kazi. Mwanaume hata kisamehe inageuka kwa chorus. Asipopika chakula angekuwa anakuja kula yule ndio ungepika. Asipofua nguo zingekuwa za yule ndio ungefua. Asipotandika kitanda angekuja kulala fulani ndio ungetandika. Yaani atasema mpaka kufa. Wanaume tuna wivu mno. Tuna wivu. Ndio maana jana hapa nimekemea dhambi ya kuzirazira, kugomagoma. Kwamba wako wanaume yani akizira, akimgomea mke wake miaka na miaka, hawezi kusamehe haraka. Nilisema jana hapa kuna wanaume wanazira kwa wake zao. Anazira mpaka kula. Yeye anashiba hotelini, anarudi nyumbani. Shiba hotelini kwa mama ntilie, si kwa nani huko kwenye migahawa, anarudi nyumbani. Kisa mke alimkosea tu. Hawezi kusamehe. Na nilisema jana, na inawezekana na wengine mko hapa. Amen. Unaishije na mkeo? Wanaume punga mikono. Ukiona huyu hajapunga sio kosa lake, anajifahamu. Maana sio kila aliyevaa suruali mwanaume. Kwa hiyo nilisema jana hapa ni hatari kwa mwanaume kuzira, kugoma, eti huli chakula kisa mke wako kakukosea, eti usifanye. Hey. Baba Askofu, watoto wasingekuwepo ningesema kuna wanaume wanahama mpaka chumba. Sasa kwa watoto wapo sitasema. Kabisa, wanahama mpaka nyumba. Na tukisema wanaume wanyosha mikono, na yeye anapunga mikono. Hivyo una sifa ya kuwa mwanaume kweli? Kuwa mwanaume ni cheo cha juu. Ndio maana hata Biblia imesema sisi ni kichwa. Maana yake ni watu tuliojaa ubongo wenye kufikiri. Hasa wewe mwanaume gani na akili zako timamu unazira, unaenda kulala na njaa. Mama amepika chakula kiko mezani, unasema na mkomo wa siri. Alafu unaenda kulala na njaa, unapiga miayo usiku kucha.
Hivi aliyekomolewa hapo ni nani? Anatoka paka alikotokea, paka nyau. Anafika pale anakuta kuna bakuli lina nyama. Anasema, Mungu mwenye neema kubwa kubwa na ndogo ndogo, siku hizi panya hawaonekani, ni wajanja. Leo kuna nyama, kuna mwanaume kaiacha. Sasa alioa mke ampikie, sasa huyu mke amekuwa mke wangu, amenipikia mimi. Yaani unaoa mke baada kwa mke wako anakuwa mke wa paka. Mafundisho yangu yana kazi moja tu, kutoa ujinga kwenye vichwa vya watu. Kutoa ujinga. Kama ndani yako kuna virus, nimeleta antivirus. Nataka kuskani kichwa chako, alafu ni save haya mafundisho, ujinga ujinga ukutoke, uwe mtu mwenye akili. Sasa wewe umegharamia mke wako, umetoa ng'ombe, umetoa mahali, umejinyima vitu mbalimbali, umeleta nyumbani, shetani anakuambia usile kichakula chake, na unasema ya kweli. Alikuchangia mahali huyo shetani aliyesema uache msosi. Mwambie shetani, unasemaje? Niache chakula? Huyu ni mkeo, amekupikia wewe. Vitu vingine huu unahojiana na shetani. Mbona Yesu alihojiana? Jirusha akasema ili malaika wakutoja akasema wewe kwenda huko wewe. Siwezi kumjaribu Bwana Mungu aache kuponya watu hospitali, aje kushika watu wanajirusha hapa. Oh, unaweza ukageuza jiwe liwe mkate. Sasa unaelewa kilichonileta hapa? Nimekuja kwenye maombi, nimefunga, mikate nimeiacha kule. Ningekuwa nataka mikate ningebaki kule nyumbani kuliko na mikate. Unanisumbua na mawe ya kujengea nyumba hapa. Yaani muujiza baada ya kuponya wagonjwa nianze kugeuza mawe. Vitu vingine hojiana na shetani. Mwambie shetani, unasema nimchukie mke wangu, ulinisaidia mahali? Umejua nilikomtoa binti huyu. Niliazima mpaka suruali nimpate. Niliongea na uongo mwingine ambao hautakiwi, Mungu alinisamehe ili nimpate. Niliongea swaga nyingi, vitu mbalimbali. Leo nimempata, amekuja nyumbani, unasema ni zile kula chakula, ni zile sikufanya nini. Wewe shetani shindwa, nenda huko. Haka nikamuke kangu. Ndio kwanza kama ulitaka ni zile, kesho nampeleka shopping. Ili ujue nimegundua ujinga wako shetani. Amen. Hasa wako wanaume kabisa na ndevu zake. Nilisema jana, mwanamke akikosea, mwanaume wa kweli anamuita, anamwambia kaa hapo. Umekosea 1 2 3. Na wewe umesababisha. Lakini sasa wewe ungenisaidia. Ni kweli nimesababisha, lakini umenisaidia. Na wewe umekosea. Mnaongea hapo, mnayamaliza, unamwambia yameisha, unamuinua mke wako na mkumbatia. Unamwambia I love you my wife. Wewe ndio pekee. Watazaliwa wanawake wengi feki, wewe ndio original. Wewe ndio mwanamke katika wanawake wote ambaye hata kikosea nikimuonya anagundua makosa yake. Unamwachia kabusu ka asubuhi asubuhi, ka mchana mchana, ka jioni jioni, mwa. Tasikia na wewe unanibushu wakati watoto wanaangalia, naambia oh. Yameisha. Hukumbuki tena. Hasa mwanaume siku nzima inapita umenuna, unaamuka asubuhi na hasira, unaenda kazini bila kuaga, unaacha pesa kwa maandishi mezani, mwanaume. Alafu tunasema kichwa cha nyumba, unasema kichwa kimeharibika, kiletwe garage. Leta kwa garage, tuko hapa tutengeneze hicho kichwa, kuna vitu vimelegea, tukaze vikae sawa. Nasema haya kwa sababu kuna watu wananifuatilia mtandaoni. Sishughuliki na wewe. Wewe endelea kunena kwa lugha. Kuna watu nashughulika nao kule. Kuna watu wananifuatia kwenye mitandao, ndoa zao ziko hoi, Zimechanika. Unajua kuna watu ndoa zao ziko ICU. Zimewekewa drip. Amen. Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti. Kwa hiyo dhambi ina macho, dhambi inaona, dhambi inasema. Kwa ndio maana fundi akikaa kwenye nyumba aliyojenga kwa wizi wizi hana amani nayo. Kwa sababu ukiangalia madirisha yanasema mimi chuma ulinibeba kule, mimi mabati ulinibeba kwa fulani, mimi, yani akiangalia kila mahali vinamshitaki. Unajaribu kusema ho, namshukuru Bwana ameniwezesha nimejenga nyumba, moyoni unasema ya uwizi. Amen. Si unajua dhambi inasema eh? Waulize wamama walioiba chupa za wenzao za chai, walioiba sahani, walioiba nini. Hata changanya na sahani zake bado sahani ile inasema mimi hapa nyumbani sio kwetu. Waulize wanafunzi, kwa sababu dhambi ya mwanafunzi iko kwenye vitabu. Kuna wanafunzi hawezi kumaliza shule bila kuiba vitabu. Wangapi wameenda shule? Muulize huyu aliyenyosha mkono, ulitokaje shule? Wengine hata hivi nasema kuna vitabu viko nyumbani, cha science, cha hesabu, cha geography, cha chemistry, cha biology. Tena vingine bahati mbaya vina mihuri ya shule ulioiba. Uko hapa unashandaraizi, unaabudu, na wewe vijana wanatuabudisha hapa, na unasema oh, hayo macho yakalembulie vitabu yarudishe shuleni. Hayo macho yasitulembulie sisi. Dhambi ya vitabu inakutafuna. Na mwisho watu wanajifariji, anasema lakini si niliiba elimu. Hasa kama sio uselfish, kilichofanya uondoke na vitabu ili wengine wakija wasomee nini? Alafu na wewe unapeleka watoto pale pale shule ulipoiba vitabu. Alafu ndio wa kwanza kulaumu serikali. Serikali, vitabu havitoshi, vitabu havitoshi. Vitatoshaje tu baba panyabuku? Ma amezaa vitoto panyabuku. Yaani kila mmoja mwizi. Baba mwizi aliiba vitabu, vitoto vyake navyo vizi, na vyenyewe wanatiana moyo. Mtoto akirudi kuja likizo anasema hiki kitabu nini na nini ka. Alafu baba anasema ya jembe langu umebeba na mimi nimewahi kubeba. Yaani baba mwizi kataka toto kezi thief. Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti. Amen. Lakini dhambi ya mfanya biashara ni kukwepa kodi. Wengine wana vitabu tofauti. Wengine hata zile mashine wanamwambia mteja akinunua bonyeza nani toa, hatoi. Mteja akinunua anasema amina, karibu tena. Alafu unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, naenda mbinguni. Labda uchonge ya kwako ya mbao. Lakini kama ni mbingu aliyoisema Bwana, amesema wanaotakiwa kwenda ni watakatifu, ndio wanaotakiwa kuiona ile mbingu. Lakini wewe unaionaje mbingu na utapeli? Wengine hata mnauza dawa za binadamu zimeexpire, huwezi kutupa, unaweka kwenye kopo ambalo liko update. Wakati unajua dawa ikiexpire inaleta madhara katika mwili wa binadamu. Unasema ai, nilinunua gharama, oh, nini nini, wacha wanywe huko huko. Halafu ukisikia majambazi unasema majambazi siwapendi, wanaua majambazi, wakati na wewe ni jambazi. Wale wanaua kwa pisto, wewe unaua kwa vidonge, unaua kwa sindano zisizo expire, unatengeneza kansa kwenye miili ya watu. Kwa nini ucheze maisha ya watu kwa sababu ya fedha? Na wengine mnauza vyakula vimebaki, Unajua kabisa hivi sasa vimeharibika, vinatakiwa kutupwa. Kuna kucha asubuhi unavipasha moto, kesho tena unavipasha moto. Unaharibu matumbo ya watu. Halafu na wewe unachukia wachawi. Unasema kuna wachawi wanaroga watu, kuna wachawi wanaharibu maisha ya watu, wakati na wewe ni mchawi, unaua watu kwa viporo. Kwa nini usiwaambie customer kwamba hapa nina vyakula vya aina tatu? Ndio, waambie nina wali wa juzi najaza kwenye sahani, na wali wa jana najaza kidogo, na wali wa leo naweka flat. Mtu yeye mwenyewe aseme kwamba mimi nina nyongo ya bata, hata ule wa juzi kwangu sio shida. Aseme yeye. Unawauzia watu vyakula vimechacha, vina bakteria, halafu na cause problem kwenye mastomaka ya watu. Unanielewa? Lakini dhambi ya wamiliki viwanja iko kwenye mipaka ya majirani. Kuna watu tena wengine wamo kanisani, yaani kwa sababu mwenye kiwanja yuko Nairobi, yuko busy, mwenye kiwanja yuko London, mwenye kiwanja yuko wapi, kwa anakata anakata. Ndio maana hapa usimeona kila kiwanja kimewekwa miti, fence, yote ni kujilinda na wezi, wezi wa mashamba. Na unajua kwa nini unakuwa mwizi wa mashamba, mwizi wa vitu mbalimbali? Ngoja nikwambie, nimekwambia nafundisha madhara ya dhambi kesho, kwa sababu ndio siku hasa ni kama tuna nani semina. Nitaeleza madhara sasa, madhara yenyewe, kwamba dhambi kazi yake ni kumtenga mtu na Mungu. Ndio kazi ya dhambi. Nitakupa mifano ya watu wachache kesho ambao walipojitenga na Mungu nini kilifuata kwenye maisha yao. Nitakwambia habari za Rehoboamu ambaye Biblia inasema alipopata ufalme akaiacha Torati, akamwacha na Mungu. Na nitakwambia nini kilichofuata. Shetani alipojua hawa watu wamemwacha Mungu, akampandisha Shishaki kutoka Misri, akapanda, kanyang'anya kila kitu. Nitakueleza madhara ya kuachwa na Mungu. Umewahi kusoma habari za mwana mpotevu? Kuna watu wanafikiri aliyepotea ni yule mmoja, lakini hujasoma vizuri Biblia. Pale walipotea watoto wawili, mmoja alienda mbali, mwingine kapotelea nyumbani. Na huyu wa nyumbani ndio hatari, kwa sababu aliyepotelea mbali ni rahisi kurudi, aliyepotelea ndani. Ndio maana mpendwa akikosea, kutubu ipo kazi. Wana vifungu vya Biblia, utasikia hapa sijakosea, maana hata Paulo alisema nene, maana hata nini, yani kosa liko wazi, lakini hayuko tayari kutubu. Watu wanaoitwa wanaosema Bwana asifiwe, praise the Lord, ni watu hatari sana, kwa sababu wamepotelea nyumbani. Na ndio maana hata nikihubiri wanaotaka kukata shauri na wao wanaangalia wako kata shauri, maana anasema mimi tayari, mimi niko humu humu. Ni watu hatari. Sasa huyu aliyepotelea nyumbani, uliona roho moyo aliyokuwa nao, alianza kuthamini vitu kuliko mtu. Mdogo wake amerudi, baba yake amechinja ng'ombe. Mwangalie moyo wako ulivyokuwa ajabu. Anasema yani baba umemchinja ng'ombe, na. Yani kwake bora angebaki na ng'ombe, mdogo wake asionekane nyumbani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ametengana na Mungu, utu, ubinadamu unaondoka, anageuka na kuwa mnyama. Kwa sababu unapomfanyia kitu kibaya mwenzako, tafasiri yake ni nini? Ni kwamba huioni thamani yake. Dhambi ikikutafuna ni mbaya. Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu iko tofauti. Sasa dhambi ya mabosi, Ni kudhulumu wafanyakazi wao. Kuna mabosi mpaka kulipe mshahara urambe miguu, ujibembeleze, yani kama vile anakupa favor. Yani kusaini tu fomu mpaka bosi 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 kusaini. Unajua kifuatacho? Hao watu nao wafanyia vibaya watamuita Mungu aliyekuweka hapo ili akuondoe. Kwa mabosi wengi wananyanyasa. Niliwaambia hata kule Tanzania, nilisema kuna watu mnaweka wafanyakazi wa ndani, dada wa kazi, kijana wa kazi, si nani wa kazi, halafu unafika mwisho wa mwezi humulipi. Unasema we ni kama mwanangu. Alikuja kuomba undugu hapo? Unafikiri amepungukiwa ndugu mpaka aje kukuomba wewe? Ana ndugu wengi kijijini kule mpaka wengine hawafahamu majina. Kilichomleta hapo ni kazi. Ikifika mwisho wa mwezi mpe cha kwake. Wangapi tunawafanya kazi wa nyumbani? Wengine wanao ila kakausha. Lakini ujumbe umefika. Mwezi uliopita ulimlipa. Hey, namtunzia. Amekwambia yeye hawezi kutunza hela. Niliwaambia kule Tanzania. Sasa wewe utakuwa mtu wa ajabu sana. Kama unafikiri mfanyakazi wa ndani hawezi kutunza hela, ila unamwachia watoto wako ndio awatunze. Hivi kweli baba askofu, kweli huyu mtu atakuwa na akili kweli? Yaani fedha umezithamini, unazitunza wewe, maana huyu kichwa kibovu hawezi kutunza. Ila watoto wako unampa huyu mwenye kichwa kibovu awatunze. Lakini sio kweli, sio kwamba hawezi kutunza. Wewe ni mbairi. Wewe ni tapeli. Unakatapeli akaka binti, unakatapeli akaka kijana, kalipe pesa zake. Wewe mbona mwisho wa mwezi ukifika unadai cha kwako? Wasipokulipa mko, oh, tunataka salari yangu, ninataka. Paka unaomba jamani, increase my salary, ongeza nani, nini. Wewe umemuongezea huyu. Alafu uko hapa hujamlipa mpaka hivi ninavyoongea hivi ana miezi mingapi? Unamtia moyo akikwambia naondoka wiki ijayo nikasalimie nyumbani. Hey, umenishitua, ulitakiwa unipe maandalizi. Maandalizi gani? Ulijidai ni benki yake. Uliwahi kuiona wapi benki unajaza karatasi? Nani yule treasurer pale, yule cashier anasema, ha, umejaza leo? Ha, ulitakiwa utupe taarifa. Benki. Hasa kama wewe ni benki yake, mlipe. Sio umenishitua. Si ndio wale pia na watunza hazina wa makanisa mbalimbali, mnamchagua mtunza hazina mkisema tunaomba zile hela kidogo, maana zile kuna zile pesa za emergency. Tunaomba zile hela ha, mmenishitua. Sasa mlitakiwa mniambie mwezi. Wewe tulisema tutunzie hela. Ndio maana nawaambia wachungaji, wekeni hela palipo na hela. Usiweke hela kwa mtu masikini. Kwa sababu tu ana misamiati mingi ya kiroho. El Shaddai, Mungu wa Elia, alipasua bahari ya Shamu, sijui kama na nini. Unasema huyu ni wa kiroho, tuweke na pesa za kanisa hapa. Misamiati haitunzi hela. Pesa principle yake ikae mahali pesa zingine zipo. Unawatia watu kwenye majaribu. Mwisho na kiroho chake mtoto ameumwa ghafla. Anafanyaje? Chukua hii, anaenda. Na nyie kesho mnasema mifuko yako jengi imeisha, tuchukue ile ya dharura. Anakuambia, ho, mungenipa mwezi. Sasa wewe tumekwambia utunze hela kidogo chumbani kwako. Kutoka sebuleni kwenda chumbani panahitaji mwezi. Amen. Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti. Lakini tulishasema dhambi za wasomi wanaofanya kazi ofisini ni tofauti na mama anayeuza. Sisi nyumbani tunasema genge la vitu vidogo vidogo, nyanya, vitunguu, nini. Mnahitaji huko kioski cha nani? Ni tofauti na mfanya kazi ofisini.
Mtu wa ofisini shetani anamfuata pale pale, hapa ongeza sifuri huku mmoja. Jaza kwamba tulikuwa safari, tulitumia mafuta. Jaza kwamba tulienda Mombasa, tulilala hoteli, wako hapa hapa. Hawakwenda Mombasa, hawakwenda kokote, lakini figa inakokotolewa pale. Tena wengine watumishi wanaenda kwenye semina za kiroho, kuna wazungu wengine wanarudishaga gharama. Mchungaji anasahau na uchungaji wake. Anasema hapa hapa ndio pa kumalizia jengo. Anaandika usafiri 100,000 kutoka nyumbani, nilikodisha taxi, kumbe alipanda matatu. Anasema ni kutoka kwangu mpaka nani nililala mahali hoteli 5,000 chumba, pesa ya Kenya. Kunini, anakokotoa mpaka chini. Anaweka toto, anaondoka na milioni. Alafu anatoka kule anasema nimemuona Bwana. Huyo Bwana uliyemuona ni wa bi ndogo, sio Bwana Yesu wa Nazareti. Angekuwepo Bwana Yesu wa Nazareti angekuonya, angekwambia acha uongo. Na saa nyingine wachungaji wengine wanajaribiwa kwa sababu pia ya ubaili wa Wakristo. Mchungaji anaenda semina, wanamuuliza nauli kutoka hapa kwenda unakokwenda shilingi ngapi? 2,000. Kwa hiyo kwenda na kurudi 4,000. Wanampa ile ile exact. Hivi huyu mchungaji mnampa kazi ya kuombea gari. Baba, lisaidie gari lisipasuke matairi, maana likiharibika hapa siwezi kuhamia basi lingine, na nauli fixed. Hasa mwisho kule walisema mlete na michango. Mchungaji amepeleka na michango. Anajiuliza sasa michango nipeleke yote? Mwisho anakata nyingine anaweka mfukoni, maana sasa kule atakosa maji, atakosa soda, atakosa nini. Anakata kule, anapeleka michango mingine kidogo. Wanamwambia nini? Anasema kanisa halina hela, wameshindwa kuchanga, muwasamee. Kumbe walitoa yote, lakini walimpa nauli fixed. Na mchungaji ukiwa na wazee wenye moyo wa korosho, kuna wazee utafikiri wachawi, yaani hawajali mchungaji, hawajali hela, zinawauma, zinawauma, yaani hawataki. Utafikiri zile hela wakichukua wanaenda nazo nyumbani, wakati ni za kanisa. Nasema haya kwa sababu nyie hapa hakuna wazee wachawi. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dhambi ya msomi iko hapo hapo kwenye kompyuta yake. Anasema wewe utakula wapi? Jaza, jaza, jaza. Wengine ndio wale niliyosema jana, anaandika na write up nje, nina yatima 20 nasomesha. Hana yatima hata mmoja, yeye mwenyewe na familia yake ndio yatima. Yaani kama yuko serikalini anaomba na pesa za kuchimba visima, wanampa, anajichimba yeye, anakuwa kisima yeye. Mwingine tumeanzisha mradi wa kujenga shule, anajenga nyumba yake ndio shule hiyo. Yaani mwizi, mwizi, lakini uwizi wake wa kisomi. Na hiyo utasikia wakora, chokora Mombasa wamezidi, na wewe nilichokora lisomi. Mwangalie jirani yako, mwambie mali unazomiliki zipo kihalali au zinakushitaki. Maana watu wamekwapua paka kwenye makampuni yao, wameiba malaptop, wameiba vitu gani, wameiba vitu mbalimbali. Yaani ukikuta nyumbani kwake vitu vya wizi wizi, kila anachokiangalia kinasema uliniiba, kila anachokiangalia uliniiba, kila, yaani ndio maana unakuta mwisho nyumbani kwake hana raha. Mtu mmoja alisema, kinachoniuzi mahubiri yako, unafundisha vitu vidogo vidogo. Na mimi nikawaambia yale mahubiri makubwa makubwa nimewaachia wakubwa. Wahubiri akina Askofu Kameta ndio waseme mahubiri yale makubwa, na hubiri habari za upako, upenyo wa kifedha, Through sijui vitu gani, misamiati hiyo muendelee nayo baba, tudogo tudogo mniachie mimi. Hiyo ndio mraba wangu, mimi ndio nashughulika nato. Mtura ambato watu hawataki kusema. Nyie wakabidhini watu makontena ya kutoka China. Pokea makontena kutoka China. Na pokea. Pokeeni makontena. Mimi nashughulika na vitu vidogo vidogo ambavyo watu wamejisahau navyo. Watu wanaona ni vya kawaida. Wanasema hapa duniani bila bongo huwezi kuishi. Lakini mama wa sokoni kwenye genge, dhambi yake inafuata pale pale kwenye nyanya. Anaweka nyanya mbovu katikati, nzuri anazungushia pembeni. Anajua kabisa hapa pana nyanya mbovu tatu, lakini anaziweka hapa, anasema fungu lote 200. Ukisema niokote, anasema no, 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 mteja ni mfalme. Anaokota, wana vidole virefu wale, akiokota namna hii anakuwekea kwenye mfuko. Unafika jikoni ndo unagundua nyanya nzuri ziko mbili, zingine zote. Na aliyekuuzia sio mpagani, ni mpendwa. Akija kanisani na hayo macho unalembulia makenchi, unalembulia vitu mbalimbali, unalembulia mabati ya kanisa. Si ulembulia hapo kwenye nyanya, usione mbovu. Unaweka mboga zingine zimekauka, nafunga katikati, fresh za leo pembeni. Unafungua jikoni unagundua kuna majani katikati, hata sungura hawezi kula. Mwangalie jirani yako, mwambie umekamatwa leo. Mwambie umekamatwa leo kwenye vitu vidogo vidogo. Lakini wale tuliosema matapeli wa kanisani ni wale wanaotutapeli kifikira. Anasimama kanisani anasema nitatoa 500,000. Nitatoa ngapi? Amen. Mnamwimbia na wimbo chochea chochea karama yako. Mnaifahamu karama yake? Mnashangaa zile fedha hamuzioni tena, hasa wanasiasa, politics. Wanakuja hapa kumbe natafuta kura tu, naleta kinanda, naleta hiki, nafanya hiki. Hamumuoni. Huku kwenu mmepona, sisi kule kwetu kuna sadaka tunatoa, baba ni shahidi. Tunatoa majogoo, vitu nini, vinapigwa kitu tunaita mnada. Yaani inapigwa jogoo 5,000, 20,000, elfu ngapi? Hasa kuna matapeli mastaarabu. Anaondoka na jogoo wa kanisa hivi hivi. Anasema 100,000. Wachungaji wanapiga na kiatu chini. Ya, Mungu amebariki. Wana 1 2 3 top wanampa. Wazee wanaenda, hela anasema wiki ijayo. Wanamwandika wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo. Mwisho potezea. Wanaleta tena vingine 50,000. Kwa anachukua vitu vya kanisa kwa kutaja bei kubwa kubwa. Halafu haripi. Alafu tunasema wezi hawaendi mbinguni. Anasema sema nao akina nani? Tunasema na wezi wa jogoo. Tunasema na watu walioahidi kanisani hawatoi. Kwa nini ulikuwa unaahidi wakati unajijua wewe ni mbaili? Ulitaka tukupigie makofi tujue upo. Tanzania niliwaambia, katibu wa kanisa, makatibu wa makanisa mbalimbali wapo, masekretari wa kanisa mupo au na nyie mlikopa? Okay, niliwaambia wakati mwingine wazee nyie ndio wakati mwingine mnaharibu watu kule nyumbani. Nikasema mtu akiahidi fanya follow up mpaka lipe. Akishindwa kulipa, tegea siku kanisa limejaa, mfanyie surprise. Yes. Sema leo tuna surprise. Waitwe wote waliotoa ahadi kwamba tutatoa.
Miezi imepita, muda umepita, hawajatoa. Waambie tu fulani, naam, njoo. Mama fulani, be, njoo. Nani, njoo, njoo. Wafikirie mnawateua kwenye kamati au mnawateua kwenye nani fulani, mnawapa nafasi fulani. Wakifika mbele, wakabidhi maiki. Mwambie wewe shika maiki. Siku ile tulikuwa na harambee ya ujenzi. Tulikuwa na harambee hapa. Ulitaja, ulisema utachangia kiasi hiki. Liambie kanisa. Ulikuwa na joki? Ulikuwa unatutania? Hebu liambie kanisa. Sema. Ho ho, kameenda, kamerudi. Mwambie kamekuja mbele, kajieleze. Ndio na wenzake waanze kujikanyaga. Mwambie mkimalizana kabidhi maiki kwa mwenzako. Na wewe kuna mtu alitoa kitenge na suruali ukanunua, hukulipa pesa. Liambie kanisa. Ulikuwa unatuibia. Kabidhi maiki kwa mwenzako. Wewe ulichukua jogoo, tukuhesabie kama kule kwetu tuna wanyama fulani wanakulaga kuku. Huku mnawaitaje wale wanyama? Cheche. Cheche. Ndio tunamuuliza, wewe ndio cheche wa kanisa aliyekula jogoo? Utuambie ukweli. Yaani unajua wakati mwingine ndio maana sisi baba wainjilisti hatupaswi kuchunga makanisa. Tungemaliza watu wote. Wewe unafikiri hawa mkiwapa maiki watarudi Jumapili? Lakini wachungaji wetu mnalea, unasema pole pole, hata tafuta pole pole. Mnalea majizi, majambazi, yani yako humo makora. Yako humo. Tunaandaa meza ya Bwana, tunatumia divai nyingi, kumbe tunanywesha na makora. Hasa hayo nayo hubiri, mchungaji wenu, wachungaji wenu hawawezi kusema. Hasa nimekuja mimi niliyeruhusiwa kufanya operation. Kwa sababu dokta anayeruhusiwa kufanya operation ndiye ameruhusiwa kuchinja mtu. Hashitakiwi. Uliwahi kwenye chumba cha operation kuna askari? Kwamba ukichinja unakamatwa, asipofufuka unafungwa. Kwa hiyo kuna wengine hapa nitafanya operation mchungaji, hutawaona. Operation imeenda, hawatafufuka. Watasema kwa mahubiri haya basi kanisa limenishinda. Mwambie jirani yako usiondoke. Unaenda wapi? Hapa uko hospitali. Haleluya. Unaponywa pole pole. Ninawaambiaga Tanzania, mabadiliko ya kiroho ni process. Mabadiliko ya kiroho sio kitu cha pap pap. Ni process. Siku moja nilihubiri, wachungaji wangu wengine wengi wa kiroho hawakukubaliana na mimi. Nikasema kuna watu wengine waliingia kanisani, anakunywa pombe anamaliza ile tunaita kreti. Kreti ya pombe. Mnaita nini hapa? Hii ni kreti ya pombe. Anamaliza peke yake. Injili imemponda we. Saizi amebakiza kamoja. Kakulalia usingizi. Nikasema sasa hamuoni kama tumefanya kazi kubwa kutoka kumaliza kreti? Saizi amebakiza kamoja, anapambana nako. Na kenyewe atamaliza katika jina la Yesu. Kwa hiyo nikasema na kenyewe nimekuja hapa baada ya mahubiri ataacha kabisa. Mabadiliko ni process. Kuna watu mliingia hapo ulikuwa na hasira, mke wako akikukosea ngumi. Sasa hivi injili imekunyosha, angalau siku hizi umebaki tu. Sisi hata mke wako amepona sasa, anaambulia mate tu. Ta, ta, ta. Zile ngumi zimeisha, kuna process imefanyika, kimebakia kidole tunasema, lakini angalau na chenyewe kitaisha.
Na chenyewe, yani mabadiliko ni process. Kwa hiyo usikimbie kanisa. Usiseme mimi mchungaji amenirarua sasa sifai kabisa. No, uko kwenye process, upo kwenye matengenezo, uko kwenye assembly. Tulipita hapo, tulikuta kuna kiwanda kinatengeneza, kina assemble magari. Yanakuja mule hayatamaniki, kuna kichwa tu, hakuna bodi, hakuna nini. Kuna hapo wanatengeneza bodi, wanaweka, wanatengeneza, ndio linaanza kutembea. Kwa hiyo na wewe Mungu Yesu alipokuokoa ulikuja na kichwa tu. Huna bodi, huna matairi, huna vitu gani. Ndio tunaweka kimoja kingine. Tukipachika tairi leo, kesho tunaweka nani? Kesho tunaweka hiki, kesho tunachomelea hiki. Mwambie jirani yako usikate tamaa, utakamilika. Na wewe utakamilika. Ndio maana tunaleta wahubiri, tunaleta walimu, tunaleta sehemu mbalimbali. Hapa wanakuja mafundi na mafundi. Watakuja wengine watashughulika na waya tu, umeme. Watakuja wengine kupima matairi upepo. Watakuja wengine tu kwa, yani kazi ndogo lakini ndio hiyo. Mwangalie jirani yako, mwambie umebaki kidogo. Utaenda barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Yesu atakutumia, utakuwa mhubiri, utakuwa mwimbaji, utakuwa nani, utakuwa wa viwango. Upo kiwandani, usikate tamaa. Ni kweli yawezekana kuna mambo yamekulemea kweli. Hata hivi tunavyosema unasema Mungu wangu sasa sijui niache. Uache kanisa tena. Unajua ndio maana kuna vitu ndo namaliza. Ya, ndo namaliza. Unajua kuna watu wakati mwingine nawashangaa. Wakristo ni watu wa ajabu sana. Wanakushinda akili na walevi. Mlevi akiwa na stress, akiwa na msongo wa mawazo, anaenda kwa baba yake shetani akamfariji kule baa. Akanywe mapombe manini, arudi aseme shida kwisha. Hasa wapagani wana akili, wanaenda kwa baba yao. Lakini Mkristo ni mtu wa ajabu sana. Akipata na stress na msongo na vitu mbalimbali, anaacha kuja kanisani. Utasikia sasa naendaje kanisani, kichwa changu hakiko sawa. Sasa si ndio hicho ndio kizuri kije hapa. Yaani ukiona una msongo wa mawazo, ukiona moyo wako umevurugika, mume wako amekuumiza, mke wako amekuumiza, wazazi wako wamekuumiza, watoto wako wamekuumiza, hata kama sio siku ya ibada, muombe mulinzi akufungulie kanisa, uje hapa uabudu, uimbe, ufanye maombi, urudi nyumbani. Na wewe unatembea barabarani unasema msongo kwisha, nimetoka kwa baba yangu. Sasa mwanadamu ni mtu wa ajabu, ni Mkristo wa ajabu. Ukipata matatizo ndo unaacha kanisa. Mbona siku hizi hujaja kwenye mazoezi ya praise? Kichwa kiko sawa. Kilete hapa. Mkiimba mkisema unakuta msongo na yeyuka, haleluya. Unakuta kila kitu. Unatoka hapa ndani umesahau na mawazo uliyokuwa nayo. Sasa shetani anakukamata, anakuweka kwenye kona uendelee kuteseka. Mtu mmoja aliniambia, mchungaji naomba uniombee. Nikasema shida gani? Ndoa yangu inanisumbua. Nikamuuliza swali la ufahamu. Kanisani kwenda mara ya mwisho ilikuwa lini? Akasema niseme ukweli. Sema. Huu mwaka wa 6. Sasa nikamwambia, kwa hiyo mwaka wa 6 hujaenda kanisani? Nini? Baada ya kuona ndoa yangu inanisumbua, kwa hiyo nikaona hata mudi ya kuabudu imeisha. Sasa unataka nikuombee kwa Mungu yupi? Huyu uliyemterekeza miaka 6 ndio nikuombee kwamba baba mkumbuke huyo mtoto wako aliyekuacha. Nikatamani nimwambie upambane na hali yako, nikagundua hii sasa hii itakuwa ni ya uinjilisti. Nikasema kabla sijakuombea kuhusu ndoa yako, rudi kanisani. Ili ukirudi kwa huyo Mungu ndio tumwambie sasa mwanao karudi, lakini ana matatizo ya ndoa. Mwingine amenipigia tena, ni Mkenya, yuko Marekani, naongea ili awe ananisikia. Akasema mimi unajua mchungaji, na Kiswahili cha Kenya kile cha kuunganisha na Sorotepo.
Akasema unajuaga mchungaji, mimi hata kanisani siendangi. Nikasema kwa nini siendangi? Kwa sababu wachungaji wanaitisha tu masadaka, wanaitisha masadaka. Nikamwambia kuna mchungaji yeyote uliwahi kumuona ameshika pisto anapita kwenye kila kichwa cha mtu, toa hela, toa hela, toa hela? Uliwahi kumuona? Akasema hayupo. Sasa unaposema wachungaji wanaitishanga hela, kama hutaki kutoa si unakaa tu? Nikasema wewe kama hutaki kutoa kaa tu, usikilize muziki ambao wamelipa umeme wenzio waliotoa sadaka, usikilize magitaa ambayo tumetafuta wataalamu wapige, tunawapa na maji ya kunywa, we usikilize bure. Ule meza ya Bwana ya sadaka za wenzako, ushiriki na mikate ya wenzio, uje ufunge ndoa kupitia makaratasi ya wenzako, yani kila kitu wewe udandie. Akasema ndio maana wanakuitaanga mzee wa kujilipua. Nikasema ndio. Nikasema kwa sababu we unasema wachungaji wanaitishanga sadaka tu, wanaitaga sadaka tu. Nikasema yani ina maana matumizi ya sadaka huyaoni. Mtu mmoja aliyewahi kuniambia sadaka wanakula wachungaji tu, wanakula wachungaji. Nikasema wewe huli sadaka wewe? Akasema siri. Wewe? Nikasema unashiriki meza ya Bwana? Unaletaga divai. Nikasema ukija kanisani unakaa chini? Hapana. Unakaa wapi? Kwenye kiti. Unatoka nacho nyumbani. Nikasema ukija kanisani unasikilizaga muziki? Unapenda magitaa yakipigwa? Ulileta magitaa pale kanisani? Sasa sijui akili yangu ilikuwa wapi. Nikasema inawezekana kweli ilisafiri kabisa. Kwa sababu wewe unasemaje utumii sadaka? Umekalia sadaka. Mwambie jirani yako hapo, umekalia sadaka. Wangapi wameuona mwanga huu? Umeme unawaka, stima. Umeiona? Inawaka kwa jina la Yesu. Inawaka kwa nini? Kinachofanya iwake ni nini? Au mtumishi una upako pale kanisani kwako ukisoma katika jina la Yesu, shine. Nikamuuliza, hivi unaonaga vyombo kanisani? Wanaovilinda ni nani? Soja. Kwao wanalinda huku tunawaambia tumbarikiwe na Bwana. Leo mmefurahi hapa, mnashangilia, mnacheka, nimekuja hapa. Mnafikiri nimetumia ungo wa kichawi? Baba Askofu, mengine tuseme ukweli. Kwa sababu nyinyi hamwezi kusema. Kwa sababu level uliyofikia baba ni status ya juu. Ambayo unasema tu wanangu mpendane, msigombane, muishi kwa amani. Hizi nyundo tuachie sisi. Tuachie sisi baba, ili umalize mwendo wako salama. Wewe ukiona pale kanisani pana vichwa ngumu, nipo mwanao. Nipo mwanao. Tena pale baba ni karibu. Sihitaji nauli, nitakuja kwa nauli yangu kwenda na kurudi. Maana najua nikishusha nyundo hata nauli hawatanipa. Kwa nikamwambia, wewe huyaoni kweli matumizi ya sadaka kweli? Hasa mimi nimefikaje hapa? Kwa ndege. Ile ndege aliiacha Yesu wakati anaondoka. Kwamba ukifika airport unasema nataka ndege ya Yesu. Kunatakiwa tiketi. Amen. Nalala pale hotelini, silali kwenye mtaro. Silali kwa barabara. Nalala hoteli nzuri iko pale. Sasa namwambia meneja, haleluya. Mimi ndio yule mhubiri wa YouTube. Kwa anasema lala tu bure.
Kunywa chai bure, kula chakula bure. Kuna gharama. Na hizo gharama zinatokana na sadaka yako. Halafu unasema wanakula sadaka. Mahubiri haya wewe huli sasa. Unasema mchungaji umesaidia ndoa yangu. Mchungaji mpaka hata wale ambao wanatusikiliza kwenye mitandao nawaambiaga usienjoy tu kusikiliza Facebook. Hiyo Facebook tunajiunga kifurushi bando. Na wewe tafuta namba ya Emmanuel Kokonyo. Amen. Tafuta namba yake, mwambie mchungaji narusha hiyo, mjiunge kifurushi, mjiunge bando kwa internet, tunapokea mahubiri. Usipende vitu vya bure bure. Nawaambia watu siku zote vya bure vina gharama. Waulize wanaume wanaoishi na wanawake wasiowalipia mahali. Unaishi na mtoto wa watu hujamlipia mahali, huna sauti. Ukitaka maji ya moto unazunguka. Yani leo it's too cold. Kwa hiyo yani take shower so difficult. So I don't know what I'm going to do. So ulitaka maji nani? Ya kama yapo ya. Kwa sababu huwezi kuomba maji ya moto, hujamlipia mahali. Ukisikia njaa huwezi kusema nasikia njaa. Unauliza tu sijui saa hizi what time, saa ngapi? Wanakuambia saa 8, unasema oh that's why. Oh that's why. That's why. Oh my stomach. Kwa sababu huwezi kumwambia nataka chakula. Unadaije hujamgharamia, hujatoa chochote. Akienda nyumbani kwao kusalimia una mashaka kama atarudi. Unapiga simu kila wakati. Oh mama nani? Ulisema unarudi? Unarudi? Sasa unarudi?